Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa UKSwahili Channel, karibu katika kipindi chetu kipya kabisa cha Kona ya Premier League. Kama kawaida, kipindi kipya hichi kitakuwa kinachambua mechi zote za Premier League za wiki. Kwa hiyo kama unavyoona panel yangu imekamilika. Kulia kwangu hapa ni naye Najim Naj. Huyu ni mchawi wa timu ya Leicester. Kama unakumbuka mwaka Leicester wanachukua kombe, basi ni yeye pekee alikuwa anakwenda kwenye kiwanja ametinga darzi moja ya nguvu sana. Naj, karibu sana.
Asante sana.
Upande wangu wa kushoto hapa ni naye Abdurrahman Muhammad. Hey, huyu labda nimwite Ozil, lakini Ozil kwa kuwa hayupo basi naachana naye. Mani, karibu bwana.
Asante sana, asante.
Na mwisho kule naye brother Mavemba, huyu naye ni gwiji wa Klopp. Liverpool, you'll never walk alone. Bwana, karibuni sana katika kipindi chetu kipya.
Asante sana, asante sana.
Asante, asante sana, nashukuru.
Basi bila ya kupoteza muda, nafikiri tuanze, na kwa kuanza lazima tuanze na heavyweight game iliyopigwa kati ya Liverpool, bingwa mtetezi, na alokuwa runner up Manchester City. Kaka Mavemba, inabidi nianze kwako wewe.
Sawa kaka.
Hebu tuambie ilikuwaje kuwaje?
Kusema kweli jana game ilikuwa nzuri, sio kwa ile level tuliozoea, lakini ilikuwa game nzuri, timu zote mbili zilicheza vizuri kipindi cha kwanza. Lakini Man City walikuwa wazuri zaidi honestly speaking, kwa sababu Man City kama tunavyojua ni timu ambayo imekamilika kila idara, ina timu mbili unaweza ukasema.
Sawa sawa.
Na wako kwenye form nzuri, kwa sababu nadhani kwenye jana ilikuwa ni mechi ya 14 mfululizo wanashinda, na Liverpool toka Disemba ina struggle kwenye form. Kwa hiyo na ukiangalia vile vile Anfield iko tupu na Liverpool always Anfield wapenzi wanawapaga nguvu, inakuwa vibe imekosekana big time pale.
Vibe lile limekosekana lile.
Na uko una vile vile nilivyoona mimi kwamba Klopp alikuwa mwoga zaidi, wazungu wanasema aku go for it, kwamba aliwaachia Man City wa dominate, ika work out kipindi cha kwanza ikawa bila bila.
Ndio.
Kipindi cha pili Pep Guardiola akafanya sub, akabadilisha system, I think ikawa 4-4-2. Kwa hiyo wakawazidi midfield, wakatumia winga zao vizuri, wakazuia fullback za Liverpool kupanda, na strength ya Liverpool iko sana kwenye fullback zao.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo ile mechi ikawa ngumu kwao, na naweza nikasema ukiondoa goli la kwanza, goli mengine matatu ni most ni individual errors.
Sawa sawa.
Kipa katufungisha magoli mawili ambayo ni unnecessary errors ilikuwa, unaona. Kwa hiyo game ilikuwa nzuri, na Klopp baadaye alisema kwamba katika michezo iliyopita hivi karibuni walifanya vibaya Liverpool, kwamba jana performance wise ilikuwa ni nzuri zaidi kuliko siku nyingine.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo Liverpool wamepigwa fair and square, na mimi naamini bado, kwa sababu ni kuna mechi 15 bado na tumepishana pointi 10 tu pale, huwezi jua.
You never walk alone. Wewe bwana unakwenda vile vile.
We will never alone and we are Liverpool, we never give up.
Wow, Naji, wewe unasemaje? Umeionaje ile game?
Kusema la kweli, zikija mechi kama hizo ambazo timu kubwa zinapopambana, unaangalia kwa wakati ule fomu zikoje mwanzo. Tunaelewa kwa wakati kama huu kutokuwa na mashabiki kwenye viwanja imechangia timu performance yake, na tunaelewa kama alivyoongelea kakangu Mavemba ni kwa Liverpool tumeshazoea kwa wapenzi wao wanakuwa wanaita 12th man, yani mchezaji wa 12.
Ndio, ndio.
12.
Unapigwa kabla hujaingia kwenye game.
Yaani wewe dakika zile 20 za mwanzo basi unaomba mchezo hata umeisha, unaona. Sasa nadhani ile motisha ama morali ambao wale wachezaji wanakuwa wanapewa na wapenzi wao pale uwanjani, labda ni ile confidence pia imeshuka, unaona.
Umeshuka sasa.
Alafu pia kitu kingine ambacho nadhani kimechangia ni majeruhi ambayo Liverpool wako nayo. Kwa hivyo nadhani hiyo imewapa kipaumbele na ni Man City, especially Guardiola, na tunaelewa yeye ni master tactician ikija kwenye mambo kama haya, yani wanapopambana na timu kubwa anavyoandaa timu yake.
City, Master sasa.
Kwa hivyo yeye tayari alikuwa ameshajipanga. Kwa hivyo Liverpool kulikuwa na wakati watu walisema, labda mimi mwenyewe nilivyokuwa naangalia ile mechi, wanasema wapo na chance kwenye ile mechi ambapo wanaweza wakafunga, alafu wanaweza kutoka na point kama sio kushinda, lakini kulingana na alivyosema Mavemba kuwa Mbali na lile bao la kwanza, yale matatu mengine ni kuwa ni unforced errors kutokana na kipa ndio ambayo imewavunja nguvu kabisa. Lakini mbali na hapo, Liverpool nadhani wanaweza karudi tena kwenye ligi wakajiweka sawa.
Mani Klopp yeye anasema nani Alisson Becker alikuwa anapata nini? Anapata baridi.
Baada ya miguu.
Miguu ina baridi.
Haya, nayo wewe umeionaje game?
Game, niseme kweli kwamba game jana ilikuwa nzuri mpaka kufika half time. Binafsi nilikuwa nadhani kwamba Liverpool chochote kingeweza kutokea, ama timu moja kati ya mbili kushinda au hata suluhu mpaka inafika half time. Kama alivyosema Bwana Mavemba hapa kwamba kipindi cha pili wakafanya mabadiliko tactically na wakafanya substitution vile vile. Phil Foden alikuwa anacheza false number 9 akaondoka akacheza pembeni, na nadhani kwa siku ya jana kile ambacho kunaifanya Liverpool iwe kali ndio kilikuwa udhaifu wao. Kwa nini? Kwa sababu Liverpool inaeleweka kwa mafullback, lakini jana Raheem Sterling na Phil Foden ndio waliosababisha ushindi wa Manchester City.
Ndio.
Kweli.
Lakini mbali na hilo, Naja amezungumzia suala la majeruhi. Labda tunaweza tukasema kwamba okay, majeruhi wachezaji waliocheza center back jana ni
Jordan Henderson,
Henderson na Fabinho.
Captain Hando na Fabinho. Ni wachezaji wazuri, ni wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa, wamerudi na wamecheza vizuri.
Viungo vya kati.
Lakini tusisahau kwamba kurudi kwao nyuma kunaondoa kitu muhimu sana pale katikati kwa timu ya Liverpool. Kwa hiyo wakati wanaimarisha nyuma kuziba mapengo ya wachezaji walioumia, Liverpool inasafa zile pasi ndefu za Henderson kwa sababu anakuwa yuko chini sana.
Kweli.
Inasafa na ule ufundi aliokuwa nao Fabinho.
Fabinho.
Kwa hilo ni tatizo, lakini tukisema hivyo hata Liverpool, Man City walikuwa wanamkosa Kevin De Bruyne jana. Sasa kwa nini wao wameweza kucheza vizuri? Kwa hiyo hoja nyingine ni kwamba Manchester City wana squad kubwa sana na wachezaji wao anayetoka na anayeingia hawana tofauti kubwa sana.
Ndio.
Tunasahau kwa mfano mchezaji kama Aguero hakuwepo jana, na bila ya Aguero Manchester City bado imeweza kufunga magoli 4.
Yeah. Goli nne.
Kwa hiyo uzuri wa Manchester City ni kwamba
Au uzozi kwanza kwenye bench.
uzuri wa Manchester City wana squad karibu mbili zote, hujui ipi kali kuliko nyingine.
Lakini ndo wakati huo huo utambue kuwa ukisema kuwa kama Aguero yuko nje ama Jesus ambaye ndo striker pia yuko nje. Tumeshawahi kuona kitambo hata Guardiola alipokuwa Barcelona amejaribu kuzoezesha timu kucheza bila striker mara nyingine.
Sawa sawa.
Ndio.
Ni kuwa anajaribu kucheza total football, kwa hata wachezaji wa kati wanaweza kucheza mbele. Kwa hivyo tayari yeye alikuwa na uzoefu huo wa kuchezesha wachezaji, ndio maana yeye nadhani alikuwa na extra ile power kumiliki ile game.
Mbele ya. Yeah.
Sawa. Brother Mavemba pale kasema kwa yeye hakata tamaa. Hii inakwenda meno kwa meno mpaka mwisho wa ligi. Vipi wewe man, unasemaje? Ligi bingwa ndio kishajulikana.
Ishaisha?
Nadhani itakuwa ni dhambi kusema kwamba ligi imeshakwisha, lakini lazima tukiri kwamba sasa hivi Manchester City wana advantage kubwa sana.
Advantage.
Lile pengo kutoka Liverpool mpaka Manchester City ni pointi 10, sio nyingi. Pointi 10 ni mechi 4, ukishinda tatu, ukidraw, ukifungwa tatu, ukidraw moja, pointi 10 mtu anaweza akarecover. Lakini je, City inaonekana ni timu ya kufungwa mechi tatu nne kutoka sasa hivi kwenda mbele. Fomu yao inaonekana iko vizuri sana. Liverpool ni timu ambayo inaweza ikajirekebisha isiendelee kuwa kama ilivyo, ikacheza vizuri, ikashinda mechi kadhaa, lakini I don't see Man City ku drop point nyingi kiasi hicho kutoka hapa mpaka mwisho. Kwa hiyo wakati mathematically bado ni inawezekana Liverpool akaifikia Manchester City, lakini tuseme kwamba reality ni kitu kigumu sana.
Possible.
Bwana, sasa tuwatizame Manchester United. Manake United sasa nao wamekuwa wanapiga nyange sana. Na kuna kipindi tulikuwa tushakuwa tunasema bwana mzee Ole P45 tayari ishatengenezwa, lakini sasa hivi inaonekana kama mambo yanamwendea vizuri kabisa, wa pili kutoka juu.
Inamwita.
Vipi mani, unasemaje?
Tukianza niseme kwamba Manchester United imebadilika kiasi fulani. Sasa hivi inaonekana kucheza vizuri na hasa inapelekwa zaidi na Bruno Fernandes. Nadhani wote tunakubali performance zake.
Sawa sana.
Goli alilofunga jana lile ni la kifundi sana, lazima tukubali. Goli la tatu nadhani ilikuwa goli la kifundi sana.
Ndio.
Kwa hiyo wanaonekana kuelewana sasa hivi, kucheza mpira mzuri, lakini labda swali, je, Manchester United iko tayari kuchaji kwa ajili ya ubingwa? Sidhani kama wako tayari. Nadhani wako katika process ya kujenga timu, pamoja na kwamba tofauti yao na Manchester City ni pointi 5 tu, Na City na mchezo mkononi, hatuwezi kuhesabu mchezo mkononi, lakini nadhani United imeshawahi mara nyingi tu kuwa na run of games nyingi wakashinda, alafu wanarudi tena, wanarudi pale pale, hii nafikiri ni mara ya tatu tangu Ole alivyoichukua.
Mara tatu.
Ndio.
Wanacheza mechi 12, 13, wanashinda zote, wanashinda nyingi katika zile, alafu wanarudi pale pale. Kwa hiyo wako katika process ya kujenga timu, lakini kusema kwamba mwaka huu tayari wako kuchaji kwa ajili ya ubingwa, sidhani kama hilo litatokea.
Najo unalionaje?
Swala la Manchester United kusema kuwa wanapigania ubingwa, naweza kusema itakuwa ngumu kulingana na vile Man City sasa hii form ambao wako nayo.
Ndio.
Lakini tatizo ambalo Man United wako nao ni consistency haipo, kama wanavyosema Man, wanaweza wakashinda mechi kadhaa mfululizo alafu baadaye tena wanashuka chini, unaona. Sasa kulingana na uchezaji wao naweza kusema kuwa wanategemea mchezaji mmoja pale, Bruno Fernandes, na amewainua sana kwa mechi nyingi, na sijui hali itakuwa vipi iwapo atakupata majeraha awe nje.
Ambaye Bruno.
Pengine ni jambo kila shabiki angetaka kuona, okay, Bruno Fernandes mtoe kwenye timu, litakalotokea ni lipi? Unaona?
Pogba.
Pogba amekuwa kabla Fernandes na tumeona na expectation alio watu walikuwa wakiitarajia sio ile ambayo aliyoileta pale juu, unaona. Lakini tumemwona kwa pengine ameanza kuperform kwa kuwa Fernandes amekuja sasa, kuna ile link fulani ama bond fulani baina yao wachezaji, na wachezaji wengine wamekuwa pale, pengine pia nao wameweza kupata ile confidence ya kutaka kuongeza extra effort, kuonekana timu ina perform vizuri. Kwa hivyo naweza kusema Man United wana chance ya kumaliza katika wanne bora, lakini kwenye ubingwa naweza kusema itakuwa ngumu, lakini lolote unajua linaweza kutokezea. Umekuwa msimu wa maajabu, tumeona tayari vile vile ligi inavyoendelea, alama sio nyingi zilizopishana, unaona kwa sasa. Kwa hivyo ni kuangalia vile hali itakavyoendelea.
Novemba unasemaje Everton wao, kwa sababu wao ndo walikuja waka equalize dakika ya mwisho kabisa wakapata 3-3 na Manchester United. Wao unafikiri labda wana nafasi ya kuwa katika top 4?
Mimi nadhani wanayo kwa sababu wamenunua wachezaji wazuri, wachezaji wazuri na waliokuwepo mwanzo. Kwa hiyo na Ancelotti amejenga timu, anajenga timu nzuri sana, na kwa hiyo wanao uwezo mkubwa wa ku break into top 4. Lakini kuhusu Manchester United nataka nirudie kidogo.
Yeah.
Mi naona Manchester United wazuri sana kama wanavyocheza sasa hivi, lakini walipo pale walipo kutokana na timu zilizozunguka kufanya vibaya. Liverpool ime drop kwa almost mechi kama tano sita ina shake.
Tano sasa.
Kwa hiyo Manchester United wakatumia hiyo advantage ndio kuwepo pale ambako walipo, lakini mimi sioni kama Manchester United mwaka huu kama Nacho alivyosema, ukimtoa Bruno Fernandes ile timu itakuwa tofauti kabisa, unaona.
Advantage.
Kwa hiyo mimi naona Manchester United bado, na naweza nikasema watu wanaweza wasikubali, lakini mimi siwapi even nafasi ya top 4 Manchester United kwa sababu kuna timu zinakuja, Aston Villa wanakuja, Everton anakuja, yani kuna timu pale chini Chelsea.
Top 4. Sawa bwana. Ndio.
Kwa hiyo Manchester United labda timu zilizoko pale ziboronge zenyewe, lakini kwa timu yao ilivyo, mimi siwapi nafasi ya hata ni top 4.
Mbona umetaja timu lakini Arsenal hujataja? Bwana vipi, hebu tuambie kuhusu Arsenal. Maanake Arsenal mechi yao ya mwisho wao walichapwa na Aston Villa.
Mechi mbili za mwisho.
Arsenal
Moja haitaki kwa sababu anasema wameonewa. Twende na Villa.
Ah, okay.
hapana. Arsenal kwenye suala gani? Top 4 au
No, matokeo ya mechi mbili za mwisho na expectation yao
progress yao? Matokeo ya mechi mbili za mwisho ni kwamba kwanza niseme mwezi uliopita January, Arsenal imecheza vizuri sana.
kila mmoja anakubaliana nayo.
Wameshinda mechi nyingi, wamepata pointi za kutosha nyingi kuliko Liverpool. Lakini mwezi February umeanza, wamepoteza mechi mbili tayari. Kwa hiyo kuna kitu consistency ambacho kinaonekana wazi kwamba Arsenal bado kinakosekana katika mechi hizi mbili. Nadhani moja siwezi kuwalaumu kwamba ile ambayo David Luiz amepewa red card, ile huwezi kuwalaumu sana.
Ndio.
Whether ni red card au si red card, ni matukio ambayo yanavunja morali wa timu, wachezaji wawili kuwapoteza kwenye mechi moja. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ngumu kwao kuweza kushinda au hata kupata draw, na tukumbuke kwamba wamepoteza mchezaji hapo hapo wakafungwa na goli la pili, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kidogo.
Lakini mechi ya jana ile na Aston Villa hakuna excuse kwa sababu Arsenal imepoteza, imefungwa goli dakika ya pili.
Aston Villa.
Walikuwa na dakika karibu 88 za kupigania kurudisha, lakini walikuwa wanaonekana wako very flat, yani hakuna creativity ya hivyo. Hakuwa wanatishia kiasi hicho kuona kwamba labda mechi ile wamefungwa bahati mbaya tu, wamejaribu labda, lakini hakukuwa na mashambulizi ya kutisha. Kwa hiyo ni kwamba ukweli ni kwamba Arsenal ni kama Manchester United, wako nyuma zaidi kuliko Manchester United ukilinganisha. Ni timu ambayo inajengwa, na nadhani nikilinganisha Ole Gunnar Solskjaer na Mikel Arteta, naweza kusema kwamba Arteta ana kazi kubwa zaidi ya kuimarisha Arsenal kuliko aliokuwa nayo
Solskjaer.
Solskjaer, kwa sababu Solskjaer ana wachezaji wa quality. Ukiangalia individual players Manchester United, mchezaji kama Pogba anavyoperform France, unakuja unashangaa kwa nini anashindwa kuperform kiwango kile kile anapochezea United.
Ndio.
Arsenal ni timu ya sasa hivi ukiangalia inaendeshwa na watoto.
Yeah,
Wachezaji wanaocheza vizuri Arsenal ni watoto wadogo, Saka, Tierney, Emile Smith Rowe ni watoto wadogo ndio wanapeleka timu. Watu wazima, wachezaji ambao senior player unakuta form zao kidogo zinayumba. Aubameyang season hii ni ya maajabu sana, si kawaida yake. Kawaida ya time kama hizi Aubameyang unatarajia awe na magoli 18 labda 16, mpaka sasa hivi ana magoli 8 in all competitions. Nadhani kwenye Premier League ana magoli si zaidi ya 4 5 kama hivi.
Ndio.
Umeona, kwa hiyo Arsenal wana matatizo mengi zaidi. Wapi watamaliza ni kitendawili kikubwa sana kutokana na fomu yao. Kwa wao mi nasema kama alivyosema Mavemba, yeye anasema Manchester United haipo kwenye top 4, hilo mimi sikubaliani naye. Manchester United wana nafasi nzuri kwenye top 4, lakini Arsenal nadhani kuna ugumu fulani mkubwa sana wa kuingia kwenye top 4.
Unazungumza top 4 wakati hata kwenye top 6.
Unajua kutoka top 6, top 4, kutoka nafasi ya 4 mpaka ya 12, 11, 12, tofauti ni point 10 tu. Kwa hiyo ni kwamba hakuna gap kubwa kwamba labda timu zimeachana sana kama mwaka jana. Mwaka jana Liverpool time kama hizi tayari bingwa yani. Walikuwa wanaongoza ligi kwa pointi 20 na nadhani.
Sasa.
Umeona, lakini mwaka huu haiko hivyo, timu zipo karibu karibu sana, na hii ni ligi kama tu alivyosema Naji, ni ligi ya maajabu. Timu zimefungwa score ambazo mechi ikisha unashindwa kuamini. Liverpool kufungwa 7, Manchester kufungwa 6, ni vitu ambavyo hatukuzoea kuviona kwenye Premier League, lakini mwaka huu vimetokea.
Sasa.
Kwa hiyo niseme labda itachukua maajabu kiasi fulani Arsenal kuweza kufaulu kwenye top 4, lakini ni hali ngumu sana kwa upande wao.
Bwana Arteta vipi? Ni right person kwa Arsenal?
Naweza kusema labda ilikuwa ni desperation ya Arsenal kuwa kutafuta kocha, manake kulikuwa na fununu wakati fulani, makocha kadhaa walikuwa ambao wametarajiwa kuchukua hiyo timu. Ni kazi kubwa kwa Arteta. Kusema la kweli ni kama Lampard kuchukua Chelsea, naweza kusema ni jambo vile vile tu Arteta kuchukua Arsenal. Na tofauti ni kuwa Lampard alipata chance ya wachezaji waliotaka wakanunuliwa. Arteta pengine kulingana na budget ya Arsenal ama naweza kusema club policy
Club policy.
Ndio.
ni kuwa pengine mpaka wauze ndo wanunue, unaona. Sasa imekuwa tabu sasa kwake yeye pia, na ni kwa kuwa ni mara ya kwanza Arteta pia kuchukua club, na si kwa ati ni klabu ndogo, ni klabu kubwa inatambulika na kila shabiki ana expect kuwa Arsenal iperform. Kwa hivyo nadhani ana kazi ngumu sana kuiregesha timu kwenye hali ilivyo. Labda timu jitolee, bodi jitolee kuwa watanunua wachezaji na wachezaji wa hakika ambao wataweza kuinua ile timu.
Mapemba unasemaje?
Mi naona Arteta na kazi ngumu sana, na kwa sababu kama alivyosema Mani hapa, club policy, Arsenal hawanunui, wananunua wachezaji ambao mchezaji waliomnunua Pepe, na ilikuwa surprise kwamba Arsenal wanunua milioni 75 sijui, which is sijui installment pay or something like that.
75.
Kwa hiyo Arsenal hawanunui kama zinavyonunua timu nyingine ambazo ziko top 4, let's say Man City, Chelsea, even Liverpool wamenunua miaka miwili iliyopita.
Chelsea.
Yeah.
Kwa hiyo sasa bila kununua wachezaji kama alivyoongea Mani before kwamba sasa hivi Arsenal inabebwa na young players kina Saka, sio kina nani hao, yani kwa hiyo bila kupewa hela kununua, Arsenal watabakia kuwa mid table team kwa miaka mingi sana, lakini kama wataamua kufanya mageuzi kwenye timu yao, Arsenal ni timu nzuri, timu
Okay.
Na labda kuchangia naweza kusema pia scouting yao kidogo labda iko poor pia, maanake ukiangalia, okay, timu kama Leicester, wachezaji ambao ukiangalia hii misimu kama minne mitano, wachezaji ambao wamewaleta sio wachezaji wenye majina,
kubwa, ina fans base wengi. Yes, yeah. Wenye majina kweli,
Sasa
lakini ni wachezaji wenye viwango ambao baadaye wana adapt kwenye ligi,
kweli. Exactly.
kweli tena
Kweli,
majina yao yanasikika.
haraka sana sasa.
kweli.
Kwa hivyo pia ile timu ya kuscout, ya kutafuta wachezaji, nadhani Arsenal pia labda naweza kusema si haipo kwenye kile kiwango ambacho wanaweza wakaangalia wachezaji ambao wataweza kuja kuperform kwenye ligi.
Kweli. Wale wachezaji kama Kante, Tillman, wachezaji wazuri, wazuri sana tena, ambayo wanaweza kuingia timu ya Arsenal wakacheza straight away pale.
Yeah. Na mchezaji kama Kante, Wenger mwenyewe alisema kuwa alimscout before akataka kumchukua, lakini akasema ni kama bado kukuja kwenye ligi hii, akamwacha.
Ni mfupi. Eh,
Lakini Wenger wakati wake unajua scout zake zilikuwa vizuri sana.
Mm,
Ukitizama wachezaji ambao walitakiwa Arsenal by then alafu wakaachwa, ni wachezaji ambao walikuja wakang'ara sana.
mm,
Kwa hiyo
mm,
Nadhani mimi tatizo kubwa la kikwazo cha mafanikio ya Arsenal si Arteta.
sasa tofauti iko wapi?
Yoyote utakayempa klabu ya Arsenal kwa ile policy ya klabu kwamba lazima wa balance vitabu, watakaye kununua kwa mfano mwaka huu
mm,
Uuze mnunue.
mchezaji mkubwa alionunuliwa ni Partey,
mm.
Ndio.
mchezaji mzuri Partey, lakini ilibidi wamuuze goalkeeper
Ndio,
Yeah, Martinez.
Martinez, imebidi akauzwa milioni 25 kwenda Aston Villa, ndio akanunuliwa Partey milioni 45 na wachezaji wengine wengine wametoka.
ndio.
Kwa hiyo hii policy, vipi unashindana na timu kama Chelsea ambayo ina spend milioni 300 kwa wachezaji? Vipi unashindana na timu kama Manchester City ambayo ina spend mpaka inafungiwa, kwamba imevunja mpaka sheria
Mm.
UEFA na FIFA.
za FIFA, UEFA, Financial Fair Play.
Financial fair play.
Vipi unashindana na klabu hizo? Ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo nadhani hilo ndio tatizo kubwa la Arsenal. Arsenal inaweza ikaendelea kubadili mameneja itakavyobadili, kama hili halitasuluhishwa, Arsenal itakuwa ina struggle sana.
Mm.
Kwa upande wa Chelsea wao katika mechi yao jana waliwapiga Sheffield 2-1, na inaonekana tangu Thomas alipokuja anafanya vizuri sana katika timu yake ya Chelsea. Vipi, labda mnahisi wanayo nafasi ya kuwa kwenye top 4 au na wao ndo bado tuna wasiwasi kuwa labda wanasuasua?
Eh, Tuchel ni manager mzuri, ni manager yani mwenye umri mdogo pia, kwa hivyo ni modern, naweza kusema modern manager. Unaona, tumeona aliperform na Dortmund, ameperform na PSG.
PSG.
Ingawa expectations za PSG walitaka wachukue klabu bingwa barani Europa, lakini ndo hakuweza kuchukua, lakini ni manager mzuri natoka aje, tumeona ameshashinda mechi tatu mfululizo, sio?
Ndio.
Kwa hivyo na naweza kusema hususan kuletwa kwake pia imesaidia wale wachezaji wapya wa Kijerumani nani Werner na Havertz. Kwa hivyo pengine yeye ameletwa pale kusudi kwa kuwa ndo wachezaji ambao Chelsea wame spend hela kubwa ili kuja kwenye club.
And a lot of money, yeah.
Kwa hivyo walitakiwa kwa waweze kuperform. Kwa hivyo nadhani kuja kwake Tuchel itawasaidia wale wachezaji. Unaona kama Rudiger sasa ameregeshwa kwenye timu kwa kuwa ni Mjerumani pia, unaona inasaidia ile kilugha. Unajua mara nyingine inachangia sana manager kupass information kwa wachezaji. Unaona ile wakati wa half time ama before the game, kueleza post match, pre match, pre match na post match zote zinachangia half time.
Yeah, post match.
Unaona vitu vyote hivyo vinachangia manager kuweza kupasi ile information, kile kinachohitajika kutendeka kwenye uwanja, mchezaji anachopaswa kufanya, unaona mambo yote hayo. Kwa hivyo nadhani Tuchel atafanya vizuri na Chelsea.
Mapemba, unasemaje kuhusu Chelsea?
Chelsea mimi ni manager mzuri sana, experience manager, amefanya vizuri Germany, akaenda France kama vizuri, lakini kwa mimi naona even Lampard angefanya vizuri kwa sababu wamenunua wachezaji wapya wa 300 million nadhani maybe msimu huu, alafu yule msimu uliopita alimix mayoungster na wachezaji wa zamani kwao, wangempa muda.
Ndio, 280. Yeah.
Msimu huu wa target yao ilikuwa iwe top 4, na mimi sidhani kama huyu manager mpya atachukua ubingwa msimu huu. Nadhani target iwe top 4. Kwa mimi nilikuwa na believe kwamba Lampard wangempa muda wa simu ikasettle, I think angeingia top 4. Alafu yani msimu ujao sasa ndo wangempa kwamba bwana tunataka ubingwa, lakini Chelsea sielewagi Maamuzi yao most of time, lakini mi nadhani Lampard hakuwa mbaya.
Mm.
Kwa hiyo huyu kocha amepata mteremko nadhani, kwa sababu timu nzuri tayari.
Lakini sasa ukitizama kama hapo unavyozungumza, Lampard alikuwa na wachezaji wake katika ile team, first team 11 ile, ambao kuna watu shawasikia wanasema alikuwa anatazama zaidi Uingereza kuliko kiwango, kwa sababu beki ya kulia alikuwa anamcheza Reece James wakati team captain Azpilicueta alikuwa yuko bench.
Kama nani kwa mfano sasa?
Beki ya kushoto alikuwa analazimisha lazima acheze Ben Chilwell wakati Marcos Alonso yuko bench.
Alonso.
Na mechi ya mwanzo tu alipocheza wale huku kulia na huku kushoto, na wote wawili wakapiga mabao. Sasa labda wewe Mani unafikiria Luis kama alikuwa anakosea pale Lampard katika hilo ama
Nadhani manager anapobadilika kwenye timu, tegemea kwamba timu itabadilika, kwa sababu kila manager ana mtazamo wake, ana style yake, ana wachezaji ambao angewapenda zaidi kuliko wengine kwa sababu moja au nyingine, whether ni Uingereza au Ujerumani au chochote. Kama wewe umezungumza Uingereza, Naji alishasema sasa hivi
wewe ukasema Ujerumani ya
Ujerumani.
Wajerumani wote wamerudi kwenye timu.
ndio.
Kwa hiyo hayo yapo. Wenger alipokuwa Arsenal ilikuwa Wafaransa watupu, kaondoka Wafaransa wamepotea, kaja Edu Arsenal, sasa hivi tunaona wa Brazil. Hayo mambo yapo, lakini mimi nasema kwamba Chelsea, naungana na Bwana Mavemba kwamba swala la kubadilisha manager kila mara sio solution ya matatizo yaliyokuwepo. Lazima manager apewe muda. Najua kwamba sasa hivi huwezi kupewa miaka 8 labda kama alivyopewa Ferguson alipoichukua Manchester United. Hakuna tena muda huo, lakini sio kwamba unampa manager mwaka mmoja na nusu ameshindwa kufanya vizuri na progress inaonekana kiasi fulani, basi unamuondoa unamweka mwingine. Athari yake ni kwamba sasa hivi Tuchel anaanza upya. They are excited sasa hivi anafanya vizuri mechi tatu tu, lakini in long run hatujui atafanya nini. Hatujaona bado ule mtazamo wake, mwelekeo wake. Pengine mwisho wa season atatafuta wachezaji wengine tofauti na waliokuwepo, ina maana anaanza kubuild timu upya.
Ndio.
Kwa hiyo na yeye je, ataweza kuchukua muda gani kabla hajafukuzwa kwamba afai tena? Mimi naamini Tuchel atazidisha miaka 2 kwa namna ya policy za Chelsea zipo, kwa sababu I don't see, siioni Chelsea kuchukua ubingwa mwaka huu, siioni Chelsea kuchukua ubingwa mwakani, na Chelsea hivyo ilivyo, kama hawajachukua ubingwa mwaka huu na mwakani, ina maana Tuchel anaondoka.
Kwa sababu unajua Chelsea kawaida mikataba na uko wanatoa miaka 3 4, lakini huyu peke yake, yani kwa mara ya mwanzo, sijui labda nyuma huko ndo kwa imetokezea ni miezi 18, ni nusu season hii na full season inayokuja.
Miezi 18 kapewa.
Kwa hiyo inawezekana labda ndo wanampima, kwa sababu inaonekana vile ukifukuza, exactly, unabidi
Nadhani inaonekana sasa wamechoka kuwalipa mameneja pesa, kwa sababu unapomfukuza meneja ina maana kuna
Inabidi wamlipa
unamcompensate
payout ile lazima umlipe, na kama Mourinho alimlipa mamilioni ya pesa.
Eh.
Kwa hiyo
Wamelipa fidia mara nyingi kwa manager ambao
nadhani wanaepusha.
Lakini wewe unaona mechi iliyopita nadhani alicheza James.
wamewafuta kazi.
Alicheza lakini alikuwa forward
Alicheza na alicheza na huyu nani mwingine Chilwell.
Chilwell, ya.
Lakini alicheza kama wing back wa mbele.
Ndio.
Mimi nadhani kwa yule mtoto James na huyu Chilwell, mimi naona although for me Marcos Alonso ni mzuri kuliko Chilwell, lakini Chilwell sio mbaya. Kwa hiyo yule huyu nani huyu Lampard alikuwa labda ana Uingereza anataka kuwa improve, lakini hakufanya vibaya wale. Hakufanya vibaya, hakufanya, yani unajua kuna mchezaji ambaye hafanyi vizuri hapo itakuwa lawama, lakini wale wanacheza vizuri walikuwa. Sema Marcos Alonso sijui kwa nini alikuwa
Lakini kama unakiri kwamba Alonso mzuri kuliko Chilwell, kwa nini acheze Chilwell sasa?
kwa mtazamo wangu mimi sasa.
Sasa hapo nadhani hicho ndio ulichokizungumza kwamba kama unakiri kwamba Alonso mzuri, sasa kwa nini unamchezesha
Ndio tunazungumza kwa katizama Uingereza zaidi.
Sasa unajua uzuri labda formation unaocheza wewe.
mzuri anakaa juu, alokuwa sio mzuri anacheza?
Au unaona kwa mfano huyu mtoto wa Liverpool, Alexander Arnold, kocha mwingine hamchezeshi kwa sababu fullback kazi yako ya kwanza ni kudefend.
Kuzuia sasa
Sasa yeye anakuwa ni kama winger. Kwa hiyo ina depend na ule kocha kwamba je, nataka ku defend as back four au nataka fullback zangu zipande.
ziende zikashambulia.
Yatake.
Kwa hiyo na Alonso ni attacking minded mno, unajua. Chilwell anapanda lakini ni defender.
Zaidi.
Kwa hiyo mimi nadhani Lampard alikuwa na sababu zake.
Na kuna Tottenham walipata goli 2-0 dhidi ya West Brom, na Mourinho naye bado analalama. Sasa sijui mnaonaje, anayo nafasi ya kuwa katika top 4 ama ndo katika top 6 ama ubingwa? Maanake tunajua
Tottenham mimi nadhani tatizo la Tottenham wanacheza very defensive football, jambo la kwanza. Wakati wana potential ya kushambulia sana kuliko kukaa nyuma, na hivyo ndivyo Mourinho alivyo, ndio style yake.
Ndio style yake.
Kwa hiyo na wana over rely na watu wawili tu, Son na Kane, yeah.
Ken.
Sasa kama tumeona Kane akiondoka, Tottenham inapwaya. Unaona, kwa hiyo jana karudi, mambo yamekaa sawa, na Kane yuko injury prone, anaumia mara kwa mara.
Jana karudi, mambo mazuri.
Lakini je, wanayo nafasi ya top 4? Wanayo, lakini nadhani ni ngumu katika nikiwachagua outsiders, timu ambazo zina nafasi lakini outsiders, nadhani Tottenham ni mojawapo kwa sababu ya style ya football, hawako attacking sana na hiyo wana rely kwa wachezaji wawili, kwa hiyo kikitokea chochote kwa wale, Tottenham inapwaya.
Mabemba vipi?
Mimi nakubaliana na Mani kwamba Spurs wanacheza too defensive.
Defensive.
Wanacheza kama timu ambayo iko ina fight relegation, kwamba mnakaba afu mnapiga mbele, watu wanakimbia, wanafunga.
Lakini hii ni style ya Mourinho siku nyingi, wenyewe wanakuambia anapaki basi.
Wana park the bus. Lakini sasa kuna game nyingine you have to play kwa sababu otherwise ndio maana waliko pale waliko.
Kwa hiyo sasa
Lakini wangekuwa wana wachezaji wazuri, yule Ndombele anacheza vizuri sasa hivi, anacheza vizuri.
Ndombele. Anacheza vizuri.
Kwa hiyo ni sioni why wana defense sana. Kwa hiyo outsider big time, lakini mimi nawapa wao nafasi ya top 4 kushinda Manchester United.
Manchester. Bwana, acha tuende kwa Leicester, watoto wa nyumbani. So far wanaonekana wako vizuri katika nafasi ya tatu, lakini mechi yao ya juzi ya Midland Derby walibanwa mbavu na Wolves. Mchawi mganga wa Leicester naye. Hebu tuambie kwanza Leicester unaionaje msimu huu?
Inacheza vizuri lakini ilikuwa natarajia zaidi, maanake kuna mechi kadhaa ambazo Leicester iwapo wangeshinda basi wangekuwa juu pale. Kupoteza point na West Ham nyumbani, kupoteza point na Fulham nyumbani, kufungwa na Aston Villa nyumbani. Kuna mechi nyingi tumepoteza mechi nyingi nyumbani kushinda za ugenini, unaona. Kwa hivyo ni alama ambazo zingetupeleka pale mbele, hata kama sio wa kwanza, lakini wa pili ambao tungekuwa tuko karibu sana, labda alama moja ama mbili. Kwa hivyo na ligi kila inavyoenda inazidi kuwa ngumu kwa sababu kila mmoja ana take shape sasa.
Sasa.
Unaona, kila mmoja anajiandaa vizuri, usajili umeisha tena wa Januari, kwa hivyo kila mmoja okay, sasa ni kuangalia pale unapotaka kumalizia. Kwa hivyo na ukiangalia hapo hiyo top 4, mabadiliko yanaweza kuja wakati wowote. Everton ana nafasi ya kuja, Spurs ana nafasi ya kuja, Aston Villa ana nafasi ya kuja kwa sababu ana mechi mbili mkononi.
West Ham.
West Ham yuko pale pia anategea tegea. Kwa hivyo Leicester inabidi pia ajiangalie, anao wachezaji wazuri, anao manager mzuri, lakini kuna wakati kuna mechi kadhaa vile Rodgers anavyo approach zile mechi, kuchezesha wachezaji out of position sometimes inaharibu, lakini nadhani tuna chance kubwa ya kumaliza top 4.
Huhisi kama wamemiss sana Vardy kipindi cha ambapo alikuwa nje?
Ni kweli kwa sababu Vardy amekuwa na Leicester muda mrefu na amekuwa na uzoefu wa kucheza pale mbele kuliko mchezaji mwingine yote. Kipindi hichi ambacho amekuwa injured, amefanyiwa operation, ni kuwa wamejaribu kumchezesha Ayoze, ambao watu wengi walikuwa wakisema oh, Ayoze anachezeshwa out of position pembeni, akachezeshwa mbele na tukaona mechi mbili ameweza kustruggle kuweza kukabiliana na defense za wapinzani, na mechi ya mwisho ikabidi wabadilishe wakamweka Iheanacho ambao ameperform vizuri mechi kabla ya Wolves na ambayo tulishinda bao 3, lakini mechi iliyopita kidogo kulikuwa na matatizo, lakini tunaelewa kwa Wolves sio timu nyepesi.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo bila Vardy panaonekana pana pengo fulani pale mbele, na inabidi Leicester afanye bidii kutafuta replacement kwa sababu ni miaka 35 sasa.
Naenda ya.
Kwa hivyo haimaanishi kuwa ataweza kuwa pale kwa muda mrefu, na tayari ashakuwa injury prone na matatizo ya hip.
Sawa sawa.
Hernia. Hip.
Kwa hivyo wakati alifanyiwa operation ametoka kwenye operation tu. Kwa hivyo inabidi watafute striker, na naamini kwa scouting ya Leicester wanaweza kuja na striker mzuri haya.
Watapata. Okay, naona labda tumalizie kwa kutizama mechi mbili tu zijazo za weekend inayokuja. Leicester watoto wa nyumbani na Liverpool. Alafu nataka kila mtu labda apredict matokeo itakuwaje.
Tunajua itakuwa mechi ngumu.
Inachezwa Leicester au
Inacheza Leicester na ni muda mrefu naweza kusema kuwa Leicester hajawafunga Liverpool.
Leicester King Power.
Ingawa nakuwa na tamaa kila wakati, lakini pia inaweza kusema safari hii niko na tamaa kubwa zaidi kusema kwamba wameathiriwa na majeraha Liverpool, na Leicester tuko kwenye fomu nzuri. Kama kila mmoja atakuwa yuko sawa, wachezaji wote wako sawa, naamini Liverpool tunapiga.
Ngapi?
Natabiri 2-1.
Mavemba vipi? Jamaa shasema na kuchapa mbili.
Anacha 2-1 sawa. Mimi nadhani kama tutapata ule angalau center back mmoja katika hawa wapya akicheza na Fabinho pale nyuma, alafu no, Fabinho ambaye awe defender, alafu Anderson asogee mbele.
Asogee mbele. Au Fabinho alinde na beki. Asogee mbele.
He might not very skillful, lakini ni mchezaji ambaye ana push timu, yani is a leader. Pasi ndefu anazo. Kwa hiyo kama ustazi hapa alivyoongea mwanzo kwamba pasi ndefu zile zake. Kwa hiyo mimi nadhani tuna chance ya kuwafunga Leicester kwa sababu kwanza wao hawadefend, nao wanacheza mpira. Wanacheza mpira. Sisi tuna struggle na zile timu zinazokuwa 10 wako nyuma. Kwa hiyo Leicester nao wanacheza.
Ndio. Wanacheza.
Kwa hiyo na ile style ina suit sana Liverpool kwenye kushinda. Kwa hiyo mimi nategemea 3-1.
Nasema 2-1, 3-1 Liverpool.
Mimi nategemea 3-1. 3-1 Liverpool.
Imani naambia.
Nafikiri Leicester Naja amekiri kwamba haifanye vizuri sana katika uwanja wa nyumbani, kitu cha kushangaza kidogo. Na Liverpool ni timu ambayo kama alivyosema Mavemba wanataki vizuri wakikutana na timu ambayo inatoka. Na Leicester wanacheza mpira. Mi utabiri wangu ni 2-2 draw.
Sawa. Hiyo ya kwanza. Najua kwa nini umesema 2-2. Turudi kwenye heavyweight nyingine, Man City Tottenham. Haraka haraka tupate kufunga kipindi.
3-0 to City.
Nilikuwa niseme hiyo hiyo 3-0.
3-0.
City winning 2-0, 3-0.
Mimi nasema 2-2.
2-2.
Na tutachukua mechi moja ya Sunday, Super Sunday 4:30. Inapigwa katika uwanja wa Emirates. Arsenal Leeds.
Nampiga mtu mbili.
Bila.
Ushindi 2-2.
November.
Clean sheet kitu cha kawaida kwetu siku hizi.
Kwa yule kipa anotoka akashika mpira mpaka katikati ya duara.
Yule yule yule.
Novemba vipi?
Mimi nimeangalia mechi za nani Leeds nyingi, na wadmire wanavyocheza, hawa keep clean sheet sana, lakini wana attacking nzuri sana na defense ya Arsenal ilivyo.
Vizuri.
Nadhani 3-2 Leeds.
Aha.
Mi naona hiyo mechi itakuwa ngumu na natabiri itakuwa 1-1.
Mimi naona kama ni 2-2. Wapenzi watazamaji wa UK Swahili Channel, hii ni Kona ya Premier League. Ni kipindi chetu cha kwanza kabisa, na kama unavyoiona panel yangu hapa nina magwiji wanaojua football. Kwa hiyo kwa leo hatuna la ziada, tunawatakia msikose kutizama tena vipindi vyetu vijazo. Asanteni sana.